Awali ya yote nianze kama ambavyo wamenitangulia wenzangu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na uzima, lakini kwa kibali chake kukutana hapa leo katika hafla hii muhimu ya ufunguzi wa mafunzo ya kamati ya uongozi ya Bunge, Tume ya Utumishi wa Bunge na makamu wenye viti na makamu wenye viti wa kamati za kudumu za Bunge. Napenda kutumia nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Spika, Katibu wa Bunge na timu yenu yote kwa maandalizi mazuri ya hafla hii na kuamua kunialika mimi kuwa mgeni rasmi. Kwa hakika mmenipa heshima kubwa na kuonesha imani yenu kwangu, kwani mngeweza kumwalika kiongozi mwingine yoyote, nami mkanipendekeza kuja hapa. Nasema asanteni sana na hongereni sana. Pia napenda kutoa shukurani zangu kwenu nyote kwa mahudhurio yenu mazuri hapa Zanzibar katika mafunzo haya ambayo yameainishwa na watangulizi wangu. Nawakaribisha sana hapa Zanzibar. Ni imani yangu kwamba hamtajutia uamuzi wenu wa kuja hapa Zanzibar kufanya mafunzo haya, kwani mtapata fursa pia ya kutembelea maeneo mbalimbali ya utalii ili muweze kuona uzuri wa visiwa vyetu vya Zanzibar na kufurahia. Ni kweli kama ambavyo amesema Mheshimiwa Spika, hapa Zanzibar kuna vishawishi vingi, lakini vingi sana ni vishawishi vizuri. Kwa hiyo naamini mtaweza kuvitumia vizuri na hatimaye mtarudi kuchapa kazi kama maelekezo na taratibu za Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee na kwa dhati kabisa napenda kutumia nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa maono yao mapana, busara na hekima kubwa wanayoendelea kuionyesha katika uongozi wao thabiti unaojali maendeleo ya watu kwa kuimarisha misingi ya utumishi wa umma na kutoa mafunzo kwa watumishi yenye kujenga weledi, uwajibikaji na ufanisi katika utoaji wa huduma bora. Tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu hawa na kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu wazidishie nguvu na afya njema ili waendelee kuliongoza vyema taifa letu na tuzidi kupiga hatua ya maendeleo Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, leo ni siku ya furaha kwangu kujumuika nanyi katika mafunzo haya ambayo shabaha yake inalenga kuwajenga uwezo nyinyi waheshimiwa viongozi ambao naamini wengi wenu ni wapya, ili kufanikisha uendeshaji wa bunge letu jipya la 13 sambamba na kuimarisha ushirikiano baina ya bunge na serikali na hatimaye kuisaidia nchi yetu kusonga mbele kiuchumi, kisiasa na kijamii. Nyote mtakubaliana nami kwamba kamati za bunge ni mhimili muhimu sana katika uendeshaji wa shughuli za bunge. Kupitia kamati hizi, bunge linaweza kutekeleza kikamilifu wajibu wake kama ilivyoelezwa katika ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Kwa mujibu wa ibara hiyo, wajibu wa bunge letu ni kusimamia na kuishauri serikali kuhusu utekelezaji wa bajeti ya muda mrefu na mfupi, kutunga sheria zitakazosaidia utekelezaji wa masuala mbalimbali na kuridhia mikataba mbalimbali pamoja na kuuliza masuala yanayowagusa wananchi. Kwa upande mwingine, Tume ya Utumishi wa Bunge kama ilivyofafanuliwa katika kifungu cha 13 cha Sheria ya Uendeshaji Bunge sura 115, The National Assembly Administration Act, na kusimamia utumishi wa Bunge ikiwemo kusimamia bajeti na rasilimali za Bunge kupitia mfuko wa Bunge na kusimamia utumishi wa Bunge ikiwemo maslahi ya watumishi wa Bunge na wabunge. Mheshimiwa Spika, kama sote tunavyofahamu, kamati ya uongozi inaundwa na wenyeviti wa kamati zote.